Mtazamaji wa Rick Media, hapa ni makao makuu ya TFF na mimi ni Sostenes Ndunguru. Tumekuja hapa kwa ajili ya kushuhudia leo ambapo Prince Dube anakuja hapa kwa ajili ya kusikiliza shtaka lake na AZAM FC. Taarifa zilizopo ni Prince Dube amekuja kuishtaki AZAM FC kwamba mkataba wake wa pili ambao aliusaini na AZAM FC ambao unaisha 2026 haujawa vizuri, yeye hauelewi. Kwa hiyo leo ni siku ambayo shtaka hilo litakwenda kusikilizwa hapa TFF, na wakati huu ambao unazungumza na wewe tayari Prince Dube mwenyewe ameshawasili kwenye viunga hivi vya TFF kwa ajili ya kusikiliza shtaka hilo, na muda si mrefu wataanza kukaa shtaka hilo huko ndani, na sisi hatujui nini ambacho kitaenda kutokea huko, lakini natumai baada ya sakata hilo sisi tutajaribu kuongea nao watuambie ni nini ambacho kimesikilizwa na uamuzi uko vipi. Lakini kikubwa zaidi ni ile shinikizo ambalo amekuwa akitoa Prince Dube akihitaji kuondoka kwenye kikosi cha AZAM FC. Kumbuke tu mwezi mmoja nyuma mchezaji Prince Dube aliwasilisha barua yake pale AZAM FC akiomba kuondoka klabuni hapo, na klabu hiyo ikatoa taarifa kwa umma na wakampa mwongozo kama anahitaji kuondoka kwenye kikosi cha AZAM nini ambacho anapaswa kufanya. Lakini kuanzia wakati huo hakuna kitu ambacho kimeendelea, na leo tunashuhudia kwamba kuna shtaka ambalo linaenda kusikilizwa na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji hapa TFF wanakwenda kusikiliza shtaka hilo la AZAM FC na Prince Dube, na naamini watafikia muafaka, na sisi tutakusogezea mpaka hatua ya mwisho nini ambacho kitakwenda kutokea. Sisi tumekuja hapa kuhakikisha tunakupa update zote, tunakusogezea kila kitu ambacho kitaendelea hapa makao makuu ya TFF. Kama ambavyo nimekuambia, wakati huu tayari Prince Dube na watu wake wameshaingia hapa TFF kwa ajili ya kwenda kuketi na kusikiliza shtaka lao na AZAM FC na wapate mwafaka. Je, ni Prince Dube au ni AZAM FC ambao watatoka na ushindi? Sisi hatufahamu, lakini kikubwa zaidi ni Prince Dube yeye anashinikiza kutaka kuondoka kwenye kikosi cha AZAM, na tulishaona AZAM FC wakitoa taarifa ile kuonyesha wamepata ofa kadhaa, ikiwemo ofa kutoka kwa Simba, lakini kutoka pia Al Hilal ya pale Sudani ambazo zinahitaji huduma ya Prince Dube, lakini Prince Dube yeye mwenyewe hayupo tayari kujiunga na vilabu hivyo. Yeye anachohitaji ni avunjiwe mkataba wake, yeye aweze kuwa huru. Sasa hivi tunasikia ameleta shtaka hapa TFF akisema kwamba hauelewi ule mkataba wa pili ambao ameusaini na AZAM FC. Kama ambavyo nimekuambia, Prince Dube ameshafika na tayari yuko ndani kwa ajili ya kusikiliza kesi hiyo. Tusubiri tuone baada ya kikao hicho, baada ya kumaliza hicho kikao watatoka na tamko gani. Tutawasikiliza hapa TFF. Bwana, asante sana. Mimi ni Sostenes Ndunguru na hii ni Rick Media. Nyuma ya kamera yuko Juma Koba. Twende sawa tuone baadaye Prince Dube au watakaotoka huko ndani watatuambia nini.